Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa Kasa.mc, niko na Maimartha International MC kabisa.
Yes.
Madam, shikamoo. Mimi sipo kwa mkeo naweza nikapata hata laana yenyewe waandishi wa habari.
Marahaba, karibu.
Safi kwema?
Kwema, karibu.
Unapendeza bwana.
Mi si mtu mzima. Nakoga, nanawa, nakuja mjini.
Na babu yangu mmoja ni mwandishi mashuhuri sana Mombasa wa vitabu, alisema mwanamke sifa yake kubwa ni kupendeza na kunukia.
Ndiyo.
Kile kitabu kinaitwa Pambo la Mwanamke.
Ndiyo.
Alikuwa sahihi katika ule usemi kwamba mwanamke sifa yake kubwa ni kupendeza na kunukia?
Alikuwa sahihi kwa sababu mwanamke lazima uwe nadhifu ya kwa namna moja hadi nyingine. Kunukia of course muhimu na nidhamu.
Okay.
Yeah.
Sawa, huko ni muhimu pia. Na usafi wa moyo vipi, kusamehe watu hata ambao walikukosea?
Kusamehe kuna raha yake, lakini ipo siku pia inageuka karaha. Si unamwona Kajala na Harmonize. Kajala alimsamehe Harmonize, lakini at the end of the time akaona sasa hii inakuwa hatari kutokana na vitimbi alivyokuwa anavipata katika mahusiano yake yeye na Harmonize. Na kwa namna moja hadi nyingine Harmonize anaonekana wazi alikuwa na mipango yake na ameikamilisha, ikapelekea mpaka akamwambia Kajala kwamba hamuhitaji tena. Na hii kwetu sisi wamama ni somo fulani ambalo tunalipata. Ya nimpe pole Kajala, najua hakuna kitu kigumu kama kuachwa na mpenzi wako. Bora uache kuliko kuachwa. Bora uachwe, lakini ndio sehemu ya maisha. Inabidi tu amtangulize Mungu mbele, aangalie familia yake, amjali mtoto wake na aendelee kumsamehe Harmonize. Yes.
Lakini hajaondoka mikono mitupu bwana. Sana range Kajala 1 and 2 tena zote ni range.
Uliliona Range?
Basi tumeona plate number kutoka South Africa.
Umeliona? Mimi ninavyojua siku wakati anatoa vitu vyake pale Salasala, Mbezi, hakuondoka na range na wala hakukuwa na range. Sasa kama kuna habari nyingine hizo zitakuwa mpya, labda za leo hii. Yes.
Sababu hasa ni ile ile ya Sofia video queen ameloa mtoto wa kitanga yule, unajua iko vizuri au kuna nyingine?
Kwa mujibu wa visa na mikasa ya mwendelezo wa mapenzi yao, kuanza hivi karibuni, ilianza kitambo kidogo. Na kama tunavyojua kwenye mahusiano watu wanapitia mambo mengi, na isiwe wao tu wao, hapana. Wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kwa hiyo isiwashtue sana wananchi, wasiwakoseshe raha sana. Ya ni maisha, na kuna wakati mwingine unapata mpenzi wako mnaelewana, kuna wakati mnaachana. Kwa hiyo tusiwaeleleze sana Kajala na Harmonize kwa sababu it's a part of life. Yes.
So Harmonize kwenye mahusiano tunasema ni alikuwa nafiki, labda kumpenda real.
Hatuiti unafiki. Alikuwa na mipango yake na aliipanga vizuri Harmonize, na mahakika imepangika na amemaliza ziara. Sasa ameachia kiti. Naam. Na Kajala bado anadai, na hivyo kila siku gym tunasubiri mtu mwingine akae, hapana shaka. Kajala mimi ni mshikaji wangu, binti mpole sana. Kwa hiyo hawezi kukosa kuwa naye. Kama mwanawake wengine walivyo. Hawezi.
Lazima uwe na backup, kilinda mgongo, kilinda account.
Kaondoka nacho.
Umesema kwamba hawezi kukosa mwingine.
Hawezi kukosa.
Labda alikuwa na kilinda account nyuma ya mgongo.
Sijui kwa sababu hata kama alikuwa na mahusiano mengine sijui, sidhani, kwa sababu masaa yote tulikuwa tunamuona jamani yuko na Harmonize, masaa yote tulikuwa tunamuona yeye mwenyewe analienzi penzi lake. Ila cha msingi tu najiuliza mimi, ile pete iko wapi?
Pete sikavua.
Kaeka wapi?
Sijui, lakini kwa sisi ambao tulivyoona naona kavua iko South Africa peteana. Anashiria bado jimbo liko wazi.
Mimi binafsi sio muumini wa kumponda mtu, kumuona mtu amekosea sana kama ambavyo yeye tayari anajiona amekosea sana, anajiona anahitaji alaumiwe sana. Mimi ni mtu wa kuyaachilia mambo yaende. Kila siku napenda kusema hivyo. So kwa Kajala angeachilia mambo yaende basi. Kama ni mistake, kwa kweli alifanya mistake na imepita, basi itabaki tu kumbukumbu kidogo kwenye maisha yake. Hivyo.
Sema ile pete kiangalia lazima atakuwa anapitia maumivu kidogo eh?
Sasa pete yenyewe si mpaka idumu, inategemea ilikuwa ya gold, ilikuwa ya bati, ilikuwa ya chupa, ilikuwa ya aina gani. Kwa sababu haya mambo ya mapenzi yana visa vingi. Yana visa vingi sana mambo ya mapenzi. Kama tumeliona renji, tena sio renji, tumeyaona marenji, leo hii ameyeyuka mahakika. Nini pete?
Au mimba ya Angela imechochea pia penzi kuwa kituko?
Angela kwenye hili kwa kweli ameteseka.
Si mjamzito lakini
Angela ameteseka. Hapana, kwa sasa sio mjamzito.
ile mimba imeenda wapi ya Harmonize?
Shakumsi matusi, lakini nasikia imekuwa bahati mbaya, lakini
Kwa sababu ya stress.
ameteseka sana Angela. Na mimi namuomba tu Angela awe mtu mwenye nidhamu, aendelee kuwa na nidhamu, and this is life. Ya, hauwezi ukamlipizia mtu au hauwezi ukamlaani mtu. No, stay kwenye line yake na kila kitu kitakuwa sawa. Yes.
Sawa, nasikia Paula kaamua kumtoa mama vacation kidogo South Africa kwa Madiba pale, akapata upepo Cape Town, Johannesburg, pata baga mbili tatu, sio mbaya.
Paula anashangilia kile kilichotokea kwa mama yake.
Kwa nini anashangilia? Alikuwa taki.
Kwa sababu, si unakumbuka, kwa sababu na mwache ashangilie kwa sababu sio siri. Yaani mwanaume huyo huyo anacheza hivi, mwanaume huyo anacheza hivi, kifupi alicheza rafu, lakini mwisho wa siku mama naye pia akawa tena upande wa mwanaume tena. Kwa kweli it hurts, inaumiza sana. Inaumiza mno, lakini tulimuona mtoto aka cool down, maana anayetoka chumbani kwa babako, anayetoka chumbani kwa mamako ndio babako. Mtoto akatulia, lakini mwisho wa siku maisha tunayaona na Paula anafurahia. Na nimeangalia jana anasema kwamba sasa mwaka unaisha vizuri, kwa hiyo anafurahia.
Sasa labda pengine kuna namna yoyote ile Kajala aombe lazi wadaku na wambea wa jiji, maana maneno yalikuwa mengi, watu waliimba kwenye nyimbo,
Ashaomba, hamna neno, ashaomba.
lakini mmemsamehe kama wadau wa ICU.
Sisi madaktari wa ICU hatuna neno. Sisi tunakwenda jinsi mambo yanavyokwenda. Leo Kajala ameachwa, maana unajua sio kwamba Kajala ameacha. Kajala ameachwa.
Maneno juu ya mshindilio,
Jamaa yeye ndo kamwacha Kajala. Kusema ukweli mpenzi wa Mungu. Lakini sasa wa kwanza kusema ni Kajala. Kwa hiyo hamna neno. Sisi hatuna neno, sisi tunakwenda tuna mipaka. We have to play professional. This is a game. Sawa, wewe wa kwanza kusema, lakini sisi tunajua kabisa, mimi najua kabisa kwamba bibie ameambiwa bwana wewe kaa hapa, njoo kwanza Konde Gang tufanye kazi. Maana ukiangalia kweli kuna siku nimeshawahi kusema hapa mpaka zile ruti za Harmonize Studios zilikuwa hamna, ni gym gym na yeye, gym gym na yeye. Na mwanamke ukishacheza vile kwenye mahusiano ni hatari sana. Hatari jamani. Twendeni kwa kiasi, twendeni kwa kiasi. Kazi ndio msingi wa maisha yetu. Sisi ni wananchi wa kipato cha hali ya kati.
usipende kupitiliza.
Kwa hiyo starehe zisipitilize. Kazi ni muhimu kila siku hivi hivi. Anyway, ni maisha yao, lakini kwa vijana na waasa, kazi ndio kiinua mgongo. Tuamkeni asubuhi tufanye kazi, tupate shilingi 10, 12. Tumeona Harmonize madhara yake kila siku, na mrembo gym, na mrembo kwenye gari, na mrembo nyumbani, mwisho wa siku nyimbo zake kila anayotoa chali, kila anayotoa chali.
Juzi hapa katoa nyimbo na mbunge bwana, kama pesa inunui furaha, ufukara unanunua nini?
Sasa hiyo ndio itaenda sasa.
Au kwa sababu mbunge mwana falsafa na nyota yake.
Utaenda, si alikuwa na nafasi. Yuko studio ana nafasi. Ana nafasi. Unajua kina mama na sisi tukiamwaga kubana tunabana kweli kweli. Tunabana mpaka kichwa ya jamaa mashairi inakuwa hamna.
Inamwaza Kajala tu maana mtu katola mpaka album. Track number 6 utanikumbuka.
Wenzangu.
Utamkumbuka kweli sema.
Ni jambo zuri.
Nilimwambia utanikumbuka.
Ni jambo zuri. Mimi napenda sana mambo mazuri. Lakini tu ni wape pole yao kwa kuachana, kwa sababu wameufungua ukurasa mpya kabisa, na katika ukurasa mpya kila mtu inabidi afanye kazi kwa bidii ili azidi kubaki pale juu. Yes.
Sawa, nice. Juma Lokole bana ameshika zile megaphone. Anapita barabarani, wameachana na furahi na enjoy. Atanenepa naona yule.
Ah, this is a game. Darling, huu ni mchezo. Si ukweli, kaachwa. That's it. Tunawapasha wananchi. Wajua leo mpaka ifike ICU mida yake kidogo kuna kagepo hapa. Kwa hiyo hata watu wa mtaani wakijuzwa kama mimi ninavyowajuza watu hapa, hapana shaka kweli ameachwa kwa namna hiyo. Kuna jambo la kuzingatiwa pia kwake. Najua kuna vitu vingi amejifunza sana Kajala, sana.
Okay. Sawa, kwa kumalizia, ICU na imani wiki ijayo sasa mtakuja na lile faili. Hiki ni kichwa cha habari kwamba caption inasomeka kwamba Kajala aachwa. Wiki ijayo na imani kwenye ICU, najua mtakuwa mna kikao kizito leo saa 6 usiku kwa discuss mnaanzia wapi, mnamalizia wapi.
Yeah. Na sio kuanzia saa 6 usiku tu, tangu asubuhi madaktari tumekuwa na wakati mgumu wa kujua nini haswa chanzo haswa ni nini, lakini sisi ndo madaktari tutaendelea kuwapa dozi kwenye afya ya umbea mpaka mtafurahi.
Hivi jembe ni jembe vipi alisepa eh? Maana toka Kajala aje jembe ni jembe hatumuoni.
Kajala alichukua nafasi kubwa sana pale Konde Gang, na Jembe ni Jembe pia naye ana nafasi yake, na kuna kiasi ambacho bado Jembe ni Jembe anadai kwa ndugu yetu, kwa hiyo hawezi kutoka. Nadhani labda alipata relief tu, si alimuona dogo akiingia akitoka Kajala, akiingia Kajala, jambo ambalo halikuwa baya, ni jambo zuri.
Msanii alikuwa hapo moi bwana.
Alikuwa pumui we, Kulu anatoka Doto anaingia.
Rudia kauli yako.
Kulu anatoka Doto anaingia.
Ndio na mambo.
Mji una mambo sana, wafanye tu tukutane tarehe 26
Kuna mambo ya siri siri hapo Apollo Village, kama naona watu wakikonga nyoyo, wakisoza moyo baada ya umbea mzito.
kabisa. Mambo yote.
Tiketi zinaanzia 7,000 vile.
Tiketi ni shilingi 7,000. Mambo yote Royal Village tarehe 26. Wafanye juu chini, wa Tanzania wasikose, na tumewaandalia burudani wasanii zaidi ya 20 katika stage moja, na kuna tuzo za pongezi. Kwa hiyo karibuni sana sana Watanzania, kwa heshima na taadhima nawakaribisha.
Tumalizie na swali moja la mwisho bwana. Umeona penzi lina shamili? Watu na jambo lao tarehe 31 la mada pale kama Mr na Mrs Smith.
Nimeona.
Umeona mpaka picha zile kama za Ulaya.
Umeona. Jambo analofanya Diamond alishawahi kufanya na Wema, alishawahi kufanya pia na Zari Mlimani City, na sasa tukaona pia na Tanasha, na sasa anafanya na Zuchu.
Tanasha.
Ni vizuri katika career yake, mwacheni, ni vizuri, jambo zuri. Jambo zuri.
Ila kondo hoi.
Watasubiri sana, anasema. Kuoa atasubiri sana.
Yule mtoto Hamisa Mobetto, eti kweli?
No comment.
Tunasema sio damu, ingekuwa damu basi ingekuwa nzito kuliko maji. Sasa mbona damu nyepesi kama maji?
No comment, kwa sababu yule naye pia aliyotoa shutuma zile, naye tuna habari zake. Wa Dubai tuna habari zake. Nasikia mama yetu ambaye ni wa kwake pia yuko dhofuli hali Morogoro. Kwa hiyo tunapanga siku, saa, muda na wakati, naye pia tukamfanyie wepesi kama tulivyomfanyia mama yake mkali wao. Kwa hiyo kwenye maswala kama hayo ya kutaja moja kwa moja kabisa, jamani, mtubakishe maneno, unajua jela haijai Ila kwa sababu alimuanza Bimdashi, Sisi madaktari wa ICU tumesema tunamsaidia. Mamake ni mama yetu pia.
Okay, sawa. Kwa kuhusu mtoto wa dada nanili kwamba sio wa bwana nanili, wewe haujui.
Wa kwake bwana yule wewe. Ah, wa kwake bwana.
Wa damu ilivyokuwa nzito.
Wa kwake yule.
Kama anafanana sema.
Kwa mbali lakini wa kwake. Wa Simba yule mtoto. Yule mtoto wa Simba yule wewe.
Ndio maana baba mwenyewe kama kukaa kimya akaacha kwanza swala wa bwate bwate.
Mtoto wa Simba yule wewe. Mtoto wa Simba. Yeye wa kwake yuko wapi?
Tuonyeshe mwana mwenzetu tumuone.
Atuonyeshe warabu wenzie. Tumchukue. Yuko wapi wa kwake?
Kabla tujaenda Morogoro. Haya bwana, mimi nakushukuru bwana.
Asante.
Bongo Trendy TV.